أيها المؤمنون عباد الله، من علامات الساعة، هذا هو عنوان لقائنا معكم في هذه الخطبة. Miongoni mwa alama za kiyama tutataja alama moja na tutabainisha kwa sababu gani tunaizungumzia hii alama. Alama yenyewe ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiri katika ahadith nyingi sana, minha ma warada fi sunan wal masanid wal maajim wa ghairiha min dawawin sunna, ambazo zimekuja zikataja wazi wazi jina la huyu mtu. Kuna mtu atakuja rajulun salih ambaye anahusiana na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa radhiya an Fatima. Hadha ar-rajul rajulun salih, ni mtu mwema. Jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jina lake kama jina langu na jina la baba yake ni kama jina la baba yangu. Yuwati ismuhu ismi wasmu abihi isma abi. Atakuja katika zama ambazo kwamba qad imtala'at al-ardu jawran wa dhulman, ardhi itakuwa imejaa jauri na kibri na dhulma na unyanyasaji na ufisadi. Allah subhanahu wa ta'ala amlete, fayamla'u al-ardha qistan wa 'adlan, aje ajaze katika ardhi uadilifu, baada ma muliat jawrun wa dhulm, baada ya kuwa imejaa ardhi dhulma na ujeuri. Dhakara ghairu wahid min ahli al-ilm, wengi katika wanavyoni wamesema hadithi zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefika hadi ya tawatur, yani zimekuwa ni mutawatir, zimetangaa, asbahat mashhura bihaithu yadtaru ila an-nafsi tasdiquha, imekuwa ni dharura uziamini, huwezi zikataa, ijapokuwa kuna baadhi wamezirudisha. Lakini aqidat ahli sunna wal jamaa ni kwamba ahadith zilizopokelewa kuhusu huyu al-Mahdi ni ahadith sahiha, أوصلها إلى درجة التواتر غير واحد من أهل العلم، الإمام السجزي والإمام القرطبي المالكي والإمام شيخ الإسلام والإمام الصنعاني na wengineo. حتى ذكر الإمام الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى amewataja masahaba waliopokea hadithi ya Mahdi ambao sio wote, amewafikisha masahaba 28, 28 صحابيا رووا عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث المهدي. Na wanavyoni waliopokea hadith katika vitabu vyao, Abdul Muhsin Al-Abbad Sheikhuna hafidhahullah ta'ala amewataja wanavyoni 38, Abu Daud, ashabu sunan, Musnad Imam Ahmad na wengineo. Kwa hivyo hazina shaka, ijapokuwa kunao baadhi kabni Khaldun wa Muhammad Rashid Ridha na wengineo katika albahithin wamejaribu kuzipinga kwa kutumia akili yao kwamba haiwezekani kuwepo kwa kiumbe huyu, lakini hakuna kitu kisichowezekana mbele ya qudratullahi subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu nusaddiq wa nu'minu bikulli ma akhbara bihi nabiyuna sallallahu alayhi wasallam wala naltafitu ila kalami ahadin ba'da kalami an-nabiy alayhi salatu wassalam. Ayuha almu'minuna ibadallah, kwa nini tunazungumzia al-Imam al-Mahdi? Tunazungumzia kuhusu huyu bwana kwa sababu katika zama hizi tunazoishi, hasatan kutokamana na matukio yanayotokea ulimwenguni, mauaji katika ardhi za Sham na matukio yanayotokea Falastini kwa sasa, ipo haja kubwa Waislamu wafahamishwe, kwa sababu kuna hatari kubwa sana ambayo inasambaa katika jamii za Kiislamu, hata fi awsati ahli sunna wa adha wa amar. Na jambo la kusikitisha ni kwamba kuna aqida ambayo inapenyezwa kwenye nyoyo za watoto wetu na wanawake zetu, ilhali ya kwamba sisi hatufahamu, na ni aqida mbaya. Ayuha almu'minuna ibadallah, kutokamana na matukio yanayotokea mauaji, kwanza kabla hatujataja sababu, ni kwamba Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Manar al-Munif Kazigawanya hadithi zilizopokelewa kwa Imam al-Mahdi zinazomzungumzia Imam Mahdi, kazigawanya sehemu nne. Kuna hadithi ambazo ni sahih, kuna hadithi ambazo ni daraja yake ni hasan, kuna dhaif ambazo ni munjabir, bimaana zinaweza kutadarakika na zikapata nguvu bitaaddudi turuq, wa hunaka ahadithu mawdhu'a. Kwa hivyo hiyo ni lazima ujue anta ka talib alilm, ahadith zilizokuja kumhusu Mahdi kuna vigawanyo vinne. Sisi tunachukua zile hadithi ambazo sah ani nabii sallallahu alayhi wasallam fafihi kifaya, zinatosha hizo hadithi zilizopokelewa. Al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala yeye anasema mimi peke yangu nimekusanya hadithi 50 ambazo zote ni sahihi kumhusu al-Imam al-Mahdi. Ndugu zangu katika iman, sababu ya kumzungumzia Mahdi ni kwamba katika hizi zama zilizo karibuni Mashia walitoa nashid, walitoa mwaka jana. Pengine niwasomee mashairi yenyewe, hata pengine kuna watu hapa wamehifadhi, kuna na watoto wamehifadhi. Kuna nashidi yaitwa Salamu ya Mahdi. Salam ya Mahdi imekuwa asbaha tamma kubra fi buyutina, na hatujui kwamba sisi tunalakinishwa aqida kwa sababu watu wanapenda tarabu, watu wanapenda awatif, wanapenda hisia. Ukiangalia ile nashidi yenyewe, hata wewe ambao hupendi music ukiangalia utavutiwa kulingamana na vile vitu ambavyo vimewekwa kwenye ile picture vya kuvutia. Watoto wanalia, watu wanalia, wanawake, watoto. Na hii ndio uslubu ambao wanatumia Mashia. Fashiatu madhhabun atifi. Shia ni dini au ni madhehebu ambao sana wanatumia atifa, hisia na feelings kuweza kuwateka watu. Na wengi katika sudhaj minan nas yanatifuna wa yanjarifuna maa hadhihi alawatif. Wanakuja na propaganda nyingi mpaka watu wanaathirika, mpaka watu sasa wanawafadhilisha wao kuliko hata ahlus sunna. Angalia bwana fulani anazungumza, Shii fulani yatakallam wa antum ahlus sunna sakitun. Fayankhadi'una bihadhihi zakharif, wanadanganyika kwa yale wanayotangaza media. Lakini lau utajua hakika ya hawa watu, wallahi la tan'atif ma'ahum walau nukta wahida, hufai kuwahurumia hata nukta moja. Qasduhum takhribu ad-din, malengo yao ni kuivunja hii dini. Kuna nashidi ilitungwa mwaka jana, na ukitaka kujua wewe rudi kwenye YouTube uangalie hii ilitungwa lini na mnasaba gani ilitungwa. Hii nashidi ilitungwa kutokamana na khutba aliitoa Rais al-Amriki John Biden. Alizungumza, alimtaja huyo al-Mahdi.
I realized how little I knew about the details of Islam. I knew about it, but I didn't know the difference that existed. I didn't know what the hidden imam. I didn't know what the hidden imam. So I went out and I hired a full professor.
Kwa mnasaba ya maneno yake ndio ikatungwa nashidi hii. Lakini sisi twaimba tu, ni watu twapenda tarabu, twapenda vinanda, twapenda music, basi twasikia raha. Na hivi ukizungumza na watu hawatokufahamu kwamba nyinyi bwana mahasidi kila kitu. Na ukiangalia kwenye mitandao zile comments ya ile nashid, utakuta vile watu wanavyotasawur tasawur mbaya, yani kutafsiri Ahlus Sunna tafsiri mbaya. Maneno yanasema: ma'shuqi imamu zamani, mahbubi imamu zamani, dunyaya dunama luqiyaka dhalamu, ya nur alwujudi ya itra alwurudi, min qalbi salam, biya ali sihna khudhna inna ila alahdi. Maneno mengi yametajwa. Mashia wao wana itikadi kwamba kuna al-Mahdi atakuja, lakini Mahdi wa Shia si Mahdi wetu. Sasa wewe unalakinishwa itikadi ya Kishia na miskini anta la tadri, kwa kupitia nashidi tu atifa, wasikia raha ukizungumza ukicheza. Si ajabu hapa tuko msikitini kuna watu wameweka hiyo chuni, nasikia kwenye TikTok iko, Allahu a'lam, mimi siko huko na Allah sijalie kuingia huko. Nasikia imetrend sana huko mahali, na wengine wameweka calling tune yake, kipigwa simu yaitikia hiyo. Ayuha almu'minuna ibadallah, Mashia wanaitakidi kwamba kuna mtu anaitwa Al-Mahdi, jina lake anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, wanamuita Al-Mahdi al-Muntadhar. Ukirudi katika wao wenyewe Mashia, ikhtadharabat aqwaluhum, kauli zao zimegongana, na hii ndiyo tabi'atu ahli al-bid'ah bikhilafi ahli sunna, usuluhum mundabita, lahum dhawabit la tataghayyar wa la tatabaddal. Wao wameinyanyua hii itikadi ya Mashia hata wakatanguliza kuliko mambo yote usuluddin. Muhammad ibn al-Hasan al-Askari wanasema alizaliwa mwaka wa 250, wengine wanasema alizaliwa miaka 255, wengine wanasema 260, akhwal mukhtalifa. Huyu alizaliwa Iraq, akaingia kwenye Sirdab. Sirdab ni pango, aliingia ndani akawa yafanya ibada yeye na babake na babu yake na ndugu zake. Watu wakasikia wale maadui ambao wanawaita Nawasib. Nawasib ndio wanatuita sisi Ahlus Sunna, Mashia wanatuita sisi Nawasib kwa sababu wanasema sisi tuna uadui na Ahlul Bait, alladhina yansibuna al-adawata li ahli al-bait. Wanasema wale Nawasib wakasikia kwamba Mahdi yuko, wameingia kwenye Sirdab, kwenye pango, wakakimbilia kutaka kumuua. Kuna kauli nyingi, wengine wanasema Mashia kwamba mpaka leo yuko ndani kam mina sanawati alan, kuanzia mwaka wa 250 mpaka sasa miaka mingapi yuko ndani. Wengine wanasema, wengine wamepinga, wanasema hayuko ndani kwa sababu yeye aliposikia kwamba wale Nawasib wanakuja kumuua akatoka akimbia, lakini hajulikani yuko wapi, lakinahu mawjud. Lakini almushkila ni kwamba wao wanakwenda kwenye ile pango kila baada ya masiku au kila siku, na panapotokea minasaba fulani, Karbala na nini, na panapotokea matukio kama haya ya Quds, sasa wanakwenda pale, wanafunga na farasi wanamfungia pale, na huku wanalia, wanamuita fanya haraka utoke, kwa sababu ulimwengu haukaliki, dhulma zimezidi, Quds imechukuliwa. Na hiyo Quds nao ni matatizo mengine tutakuja kuelezea. Kabla ya kumaliza kisa cha Mahdi, ni kwamba wao Mashia masadiri zao wanasema kwamba hakuna Masjidul Aqsa katika ardhi, la wujuda li Masjidil Aqsa fil ardh. Sasa utawaamini vipi viumbe kama hawa, ikhwati kiram? Biharul Anwar lilmajlisi, rudi katika tafsiri ya Allah subhanahu, neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Asema ametaja kwa isnad mpaka imefika kwa Jaafar as-Sadiq rahimahullah ta'ala, anasema kwamba aliulizwa kuhusu Masjidul Aqsa, akasema hakuna Masjidul Aqsa katika ardhi, Masjidul Aqsa iko fi samai rabi'a. Sasa sisi tunadanganywa na media kwamba Hizbullah wanataka kuitetea Quds. Ayu Qudsin yudafi'un anhu ahbabi alkiram, wanaitetea Quds gani? Hadhihi muamarat ahibati alkiram, kuweni na akili. Almu'minu kayisun fatin. Na ulama wetu wa asri zetu walio wametanabahisha. Sheikh Mashhur Hassan Suleiman hafidhahullah, mwanzo mwanzo alipotaka kuingilia vita Hizbullah akasema ana uhadhirukum bihizbillat walaysa hizbullah. Wanaitetea Qudsi gani? Na Qudsi iko juu fi samai rabia, ahbabi alkiram. Kwa hivyo Mahdi wa Mashia hakuna, la wujuda lahu, hadhihi khurafat wa abatil, hakuna Mahdi huyu. Mahdi sahihi ni Mahdi aliyepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nilizozisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun, hadithu Ibn Mas'ud, lao kungekuwa haukubakia katika ulimwengu isipokuwa ni siku moja, la tawwala Allahu dhalika al-yawm, Allah angaliitawilisha hiyo siku aifanye ndefu, hatta yab'atha Allahu rajulan minni. Lau ulimwengu umebakia siku moja na Mahdi hajateremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiyo siku Allah ataifanya ndefu ili Mahdi ateremke. Jina lake limefanana na jina langu Muhammad ibn Abdullah. Wao Mahdi wao wanaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, si Mahdi wetu. Mtume anasema yata ismuhu ismi wasmu abihi ismu abi, Kwa hivyo Mahdi wa Kishia hakuna, na ulama wote wamebainisha, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na wengineo, Al-Hafidh Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhim, wote wanasema hakuna Mahdi wa Kishia. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsir, walaysa hadha bilmuntadhar alladhi yatawahhamuhu ar-rafidhatu wujudah, huyu Mahdi siye huyo ambaye kwamba mashia wanadai kwamba wao wanamsubiri. Thumma dhuhurahu, wanasubiri atoke, fi sirdabi Samarra, ameingia kwenye pango la Samarra, ni pango liko Iraq. Fa inna dhalika laysa lahu haqiqatun wa laysa lahu wujudun bilkulliya, huyo kiumbo hayuko ulimwenguni kabisa, la wujuda lilmahdi ash-shi'i, bal huwa hawasul uquli sakhifa. Hiyo ni tashwishi za akili mbovu, akili zao mbovu ndo zinawaambia hivyo. Watawahumu alkhayalat aldha'ifa, ni kuwa na wahm ambao kwamba hazina mustanad, ma anzala Allahu biha min sultan. Ayuha almu'minuna ibadallah, katika hadith fi sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyu Mahdi atatoka min qibali al-mashriq, upande wa mashariki. Hakutaja daula gani wala nchi gani. Atatoka mashriq, atafuatwa na maadui wake, watakimbilia ye Mahdi atakimbilia Makka, aingie Masjid al-Haram. Fayubayi'uhu an-nasu baina al-maqami wal-hajar al-aswad, watu watakwenda kumpa bai'a baina ya maqamu Ibrahim na al-hajar al-aswad. Hapo ndio watasimama wale waumini watampatia bai'a. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir katika kuelezea yale yatakayotokea katika zama zake, anasema yakunu fi zamanihi thimaru al-kathir, wakati wake miti itatenda na mimea, kutakuwa na baraka katika makulima. Wazaru al-ghazira, na matunda yatatokea mingi. Walmalu al-wafira, mali yatakithiri. Wasultanu al-qahir, yeye ndiye atakuwa ndiye mwenye power. Wadinu qaim, na dini itasimama. Waladuu raghim, walkhairu fi ayamihi daim, adui atakuwa mnyonge wakati wake na khairi zitakuwa ni zenye kuendelea. Ayuha almu'minuna ibadallah, lam yati walau fi hadithin wahid, haikuja hata katika hadithi moja kubainisha kwamba Mahdi ashazaliwa au hajazaliwa, la nafian wala ithbatan. Haikuja hadithi kwamba amezaliwa au hajazaliwa, hakuna walau hadithi wahid, wala haijakuja hadithi kuelezea wakati gani atateremka. Haikuja hadithi hata moja hata kwamba inaelezea ni wakati gani atateremka. Kwa hivyo yale unayoyaona min at-tasannu' bilbuka, watu kujifanya walia kwamba wanamsubiri Mahdi atoke, mbona umechelewa? Hakuna maneno kama hayo. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Al-Manar al-Munif, يقول رحمه الله: أما الروافض الإمامية, ama hawa marawafidh ambao wanajinasibisha na wale maimamu 12, fahum yaquluna anna al-Mahdiya huwa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Wanasema Mahdi ni Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Huyu mashia wao wanasema ni mtoto wa al-Husayn, kwa sababu mashia kwao al-Husayn ana fadhila zaidi kuliko al-Hasan. Na haya mambo ya kinyume. Kwanza wao wanaitakidi kwamba al-aimma al-ithna ashariya ni maasumun. Sasa huwaje itikadi hii kwamba wao ni maasum maimamu 12, kisha al-Hasan katika khilafa yake atanazal, awache haki yake, yeye ndiye mwenye haki. Kwa nini atanazal haki yake amwachie Muawiya radhiyallahu anhum jamia? Huoni tanakhudh? Sasa wao al-Husayn kwao ni bora, mpaka imefika daraja wanasema Karbala pale alipouliwa Husayn ni bora hata kuliko Baitul Maqdis. Bali msikiti ule Kufa, fi masjid fi al-Kufa hum yu'azzimunahu, wanasema afdal min Bait al-Maqdis al-mawjud fi Filastin. Ayuha al-mu'minun ibadallah, anasema Ibn al-Qayyim: وأما الرافضة الإمامية فهم يقولون أن المهدي هو محمد بن الحسن العسكري المنتظر من ولد الحسين بن علي لا من ولد الحسن.
Alladhi dakhala sirdab Samarra tiflan saghiran min akthar min 500 sana, aliingia kwenye pango zaidi ya miaka 500. Wa hum yantadhirunahu kulla yawm, kila siku wanamsubiri. Yaquluna, huwa wakisema, ukhruj maulana, toka bwana wetu. Thumma yarji'una bil khayba, kisha wanarudi zao majumbani, hakuna kitu wamepata. Wanakwenda pale wanalia, toka, time imefika, wasubirini. Kweli hivi dhulma zilizozidi, asubiri nini wa Mahdi huyo? Kweli kwa kalika huko kwenye sirdab, dhulma zilizoenea hivi. Kwa hivyo la ya'lamu waqta khuruji al-Mahdi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wacheni kusikiliza maneno ya watu kwamba sasa ndio wakati wa Mahdi imefika kwa sababu Falastini kuna kadha wa kadha. La ya'lamu waqta khuruji al-Mahdi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, waqad ahsana al-qa'il, hakika amepatia yule aliyesema, ama ana lisirdabu an yalida alladhi kallamtumuhu bijahlikum ama ana, hivi mpaka sasa haijafika hiyo sirdab, hilo pango limzae huyo ambaye kwamba kila siku nyinyi mnamuita. Kweli hizi dhulma, madha yasbir? Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, almu'minu ya'tazzu bidinihi walan yusliha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Dini na umma huu hautakuwa katika khairi kama qala Imam Malik rahimahullah, mpaka tupite njia zile zile waliopita watu mwanzo wetu sisi الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، فإنهم أعرفوا بسنة نبينا صلى الله عليه وسلم فهم الواسطة بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hatuwezi kuja mtu mwingine atuambie maneno yake tukawacha maneno ya masahaba na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam al-ma'sum. Kwa hivyo al-Mahdi yuko, lakini mahdi ahli sunnah laysa bimahdi ash-shi'a washattana baina ath-thara wath-thuriya, tofauti baina ya nyota na mchanga. Ndugu zangu katika iman, nimezungumza haya kwa sababu nimeulizwa sana takriban hii wiki. Hata jana Alhamisi kuna mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wangu, hata yuko hapa ananisikiliza darasa khutba. Niliulizwa na binti mmoja, ustadhi, kuhusu huyu Mahdi, hal huwa hakika am khayal, ni ukweli ama ni urongo? Kwa sababu kuna ishtibakati nyingi, kwa sababu katika kuteremka kwa Mahdi ulama kama dhakara Ibn al-Qayyim na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaj as-Sunnah Nabawiyya, kuna watu grupu nne. Kuna Mahdi, baadhi ya firqa wanasema Mahdi ni Isa ibn Maryam, hakuna Mahdi mwingine ni Isa ibn Maryam. Wakatolea dalili hujja inda Ibn Majah, wal hadithu dha'ifun munkar, bal dhakarahu Ibn al-Jawzi fi al-mawdu'at, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la mahdiya illa Isa ibn Maryam, wa hadha al-hadithu munkarun dha'if, hakama alayhi jama'atu min ahli al-ilmi bil-dha'f. Kwa hivyo kuna watu wanasema hakuna Mahdi isipokuwa ni Isa, na huyu ndiye wanaomsubiri manasara. Kadhalika nahnu nasbir Isa ibn Maryam alayhi salam, kwa sababu zimesihi hadithi kwamba Isa alayhi salam atarudi, kama fi sahih Muslim kwamba atakuja na Mahdi atamsalisha Isa ibn Maryam. Isa atakuwa maamuma wa nani? Wa Imam al-Mahdi. Imam Mahdi atakapomwona Isa amwambia taal salli lana au salli bina, njoo tusalishe ya Isa. Isa amwambie inna ba'dakum umara'u ba'd takrumatullahi li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi ndio maimamu na hii ni karama Allah amepatia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naam, Isa alayhi salam sayarji, atarudi, lakini ahlul ilmi wanasema Mahdi atamtangulia Isa, kisha hawa wawili watashirikiana, Isa maa al-Mahdi fi qatli ad-Dajjal, watamuua Dajjal. Kwa hivyo Mahdi wa pili, kuna Mahdi katika khilafatu Bani al-Abbas aliitwa al-Mahdi, wanasema huyu ashapita. Kunao wanaosema hivyo. Kuna Mahdi wa ahli sunna wa huwa al-muntazar kama dallat al-ahadith as-sahiha, ni kwamba atakuja mwisho wa zama, yuwafiqu ismuhu isma an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ismu abihi isma abihi. Kisha kuna na Mahdi shia, wa hadhihi khurafatun wa abatil, haya ni maneno tu ambayo kwamba hayana misingi.
Mpaka wametokea Mahdi takriban 30 leo katika ulimwengu tulioko. Sudan imetokea Mahdi, akadai yeye ni Mahdi. Katika fitna Juhaiman maarufa, walipovamia al-Kaaba wakataka na wakaua watu katika haram, qissa iqra'u tarikh. Juhaiman akadai kwamba yeye ndiye Mahdi, na wengi ahlul ilmi wametaja takriban 30, kila mmoja adai yeye ni Mahdi, na kuonyesha akili kuwa zetu sisi ni mbovu. Kila anayekuja hupata na wafuasi, huu bwana mwafuasi wa Mahdi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusome sana, ipo haja kubwa sana tusome, tusidanganywe. Na ni katika alamatu saa rafu al-ilm wa kathratu al-jahl, fa iyyaka an takuna min baini al-jahala. Tahadhari usiwe ni katika majinga, unapelekwa tu wewe. Wewe unafanywa da'wa katika tashayyu kwenye TV yako, kwenye simu yako, uangalie salamu ya Mahdi na bila kujua hakuna Mahdi huyo. Hadhi khurafat. Hadha وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.